Siku kadhaa baada ya maseneta kupitisha mswada wa ugavi wa mapato ya kitaifa uliotenga shilingi bilioni 385 kwa kaunti katika hali ya utata, leo Rais William Ruto amewajibikia uidhinishaji wa mswada huo. Licha ya kuwa kaunti zimepata nyongeza ya shilingi bilioni 15.4, baraza la magavana na baadhi ya maseneta waliopinga mswada huo wanashikilia haki haijatendewa ugatuzi.
We want to urge the president that his bottom-up philosophy can only be achieved if counties are empowered and if devolution is strengthened. We also want to remind him that for us to reduce the cost of living, we must spur agricultural productivity, and that happens at the counties because counties are the ones with that constitutional responsibility.
If we have to deal with our economic issues, the growth that we're seeking happens at the counties. That's where the rubber meets the road. And the functions assigned to counties are very basic services that are so, so, so critical to the welfare of the common man.
Kulingana na viongozi hawa, Rais Ruto alikuwa na namna ya kupata fedha zaidi ambazo zingeongeza mgao huo.
County governments will not be able to expand the range of services that they are offering.
We really see this as being a way of weakening counties economically.
Kuidhinishwa kwa mswada huo kulingana nao kunaashiria jinsi mhimili mkuu wa serikali unaendelea kudhulumu taasisi huru za kikatiba humu nchini.
It is very sad that the presidency still controls the treasury, that the presidency still controls the National Assembly Budget Committee, and the presidency still by remote controls members of the Senate and National Assembly who belong to their side of the coalition.
Increasingly then, as governors, we're questioning the role of CRA in the whole structure of negotiating and in the DORA, or Division of Revenue Act, and because Article 203 is very clear.
Kutiwa saini kwa mswada wa mgao wa mapato sasa kunatoa nafasi ya maandalizi ya makadirio ya matumizi ya mwaka wa kifedha wa 2023-2024.
It's a closed chapter for the year. We live to see how it pans out next year.
Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.